Yes, Martin Kadinda, habari yako?
Safi kabisa.
Mimi nilikuwa nataka kujua mbona uko kimya kwenye game hii ya designing?
Ningekuwa niko kimya usingekuwa umenikutana na mimi leo hii. Lakini nadhani nimefika kwenye level ambayo zile utoto nilokuwa nao wa kupiga makelele na fujo tena sina hiyo energy. Na nataka kuangalia pia ubunifu ni kijiti tunapokezana. Wako ambao vijana wanahangaika kupata nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo. Kwa endapo ningeendelea kupiga kelele kuna watu wengine wasingeweza kuonekana kusikika. Kwa hiyo naamini kwamba tunapokezana. Kuna wenzangu ambao wanafanya kazi na wanachipukia na wanafanya kazi nzuri. Kwa I'm here to support them, at the same time I'm keeping my business the way it is. Kwa nadhani siku ambayo nitaona biashara imetetereka nitaanza tena hizo fujo, lakini sio kitu ambacho natamani kuendelea kukifanya.
Mimi nilikuwa nataka kujua ni mara ngapi wewe kushiriki kwenye Swahili Fashion Week?
Nimeanza kushiriki mara ya kwanza 2012, kwa tuseme miaka 8 sasa.
Okay. Mafanikio yako tangu umeanza ushiriki huu wa Swahili Fashion Week?
Nadhani ni mbunifu pekee mwenye tunzo nyingi kuliko wote, international na pamoja na ndani. Pia imeniwezesha Swahili Fashion Week kuweza kupata mialiko ya international platform. Nimefanya Mozambique Fashion Week, Menswear Fashion Week, Durban Fashion Week, a lot of big platform nimezipata kupitia Swahili Fashion Week. Lakini hayo tu sio mafanikio pekee ambayo nayo, uwezo wa kuweza kuelewa industry na kuweza kuwasaidia wabunifu wachanga kuweza kufikia ndoto zao kupitia Bongo Style ambao wanaifanya kila mwaka, imenisaidia kuweza kuona kwamba kila ninachokipata sio cha kwangu, ni kwa ajili ya watu wengine pia ambao wanahitaji kukipata kile ambacho nimekipata. Kwa hiyo naweza kusema mafanikio yangu kwa uchache ni hayo.
Utofauti gani nikiona nguo ya designer mwingine na ya kwako? Yaani ya kwako inakuwa iko vipi kusema kwamba hii sasa ni ya kwako wewe?
Nadhani kama hujawahi kushiriki show za Swahili Fashion Week lazima utakuwa na hilo swali, lakini kama mtu ambaye umewahi kushiriki show za Swahili Fashion, kwanza wageni wengi ambao wanakuja Swahili Fashion Week wako very excited na show ya Martin Kadinda, kwa sababu mimi it's not about nguo peke yake, ni muziki wa aina gani natumia, choreography, wana mitindo watatembeaje, mwisho wa show inakuwaje. Kwa hiyo it's more of sio nguo peke yake, but ni onyesho zima kwa ujumla, ni jinsi gani wanaliandaa. Na ukisema tofauti, nadhani experience ni dawa kubwa sana katika maisha. Yaani kuanzia quality, selection ya vitambaa, presentation ya nguo iko vipi, unaiona kabisa kwamba unakutana na mbunifu wa Tanzania lakini mwenye international level. Yes.
Tulitaka kujua ama Watanzania wanataka kujua kwamba bado unaendelea kumanage Wema mpaka sasa?
Yes, bado nafanya kazi na Wema. Yes. Unajua msanii anapokuwa hata management inakuwa. Kwa hiyo tayari sasa tumeanza kuwa na sub management. Ukitaka kuongelea upande wa digital na online, kuna mtu anaitwa Bestizo ambaye anafanya hiyo management ya Wema. Ukitaka kuangalia acting and all that, kuna mtu anaitwa Neema Ndepanya anafanya management ya upande huo. Ukitaka kuangalia career as career in general, Martin Kadinda ndo anafanya. Kwa hiyo tumepeana hizo utofauti kwenye kufanya management. Zamani nilikuwa nafanya mimi kila kitu mwenyewe, ndio maana nikawa nasikika sana, lakini sasa hizi kuna watu tofauti tofauti ambao wanafanya vitu tofauti tofauti.